Tobiko CCM Tobiko. Ndugu mwenyekiti, mjumbe wa kamati kuu, msimamizi mkuu na wasimamizi wasaidizi, ndugu viongozi meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu huu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu wajumbe, majina yangu naitwa Dr. Daniel Mirisho Pallangyo, ni wakili wa kujitegemea na mwalimu wa sheria au mhadhiri mwandamizi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Nimekuwa wakili wa kujitegemea kwa miaka zaidi ya 10 na mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira nikifundisha sheria kwa miaka zaidi ya 15. Lakini katika chama nimekuwa kiongozi wa chama toka 2012 mpaka leo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, ambapo cheo hicho kinanifanya niwe mjumbe wa mkutano huu mpaka leo na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa toka 2012 mpaka leo. Lakini mwaka 2021 nilipata fursa ya kuomba nafasi ya uneki mkoa wa Arusha baada ya Mheshimiwa Awaki, mbunge wa jimbo la Karatu ambaye alikuwa mneki wakati ule, kupata ubunge, na wakati ule ilikuwa ni cheo kimoja mtu mmoja. Nafasi ikawa wazi, nikaomba, na ninyi wajumbe wa mkutano huu mlinichagua mkanifanya mneki wa mkoa huu. Kwa uzoefu huo wa kwenye chama na kwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu kwa miaka miwili ambapo iliisha mwaka huu mwezi wa 5, na ndugu yangu mjumbe wa NEC Namelok Sokoine ambaye ni mwenyekiti wetu nikamwachia kiti. Basi kwa bahati nikajaza fomu, na nishukuru sana kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi na vyombo vingine vya chini kwa kunipendekeza na kuniona nafaa. Namshukuru pia sana Mungu aliyenipa kibali. Nipo mbele yenu ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa kuomba kura mnifanye mwenyekiti wa chama mkoa. Nitatumia uzoefu wangu katika chama na weledi wangu kwa kazi zangu kama wakili kutetea chama ndani ya Arusha na nje ya Arusha kimataifa, kutetea sera za chama kwa sababu uwezo ninao na uzoefu. Lakini mkinichagua kwa kipindi ambacho nimekuwa mneki miaka miwili, ambapo nilifanya kazi na baba yetu Baba Zelote, alinilea kama kijana wake. Najua kero na matatizo na malalamiko ya Wanaarusha kwa experience hiyo. Mkoa wetu una wafugaji, wakulima na wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kero hizo zipo huko. Wafanyabiashara wadogo wana kero zao, nazijua. Wafanyabiashara wakubwa wana kero zao, nazijua. Wafugaji, mambo ya ardhi, watu wana wasiwasi na kero. Mkinichagua, nitashirikiana na viongozi wenzangu na weledi wangu binafsi kushauri na kutetea. Mimi kama wakili ni mtetezi, miaka yote nimetetea watu, ndicho nilichosomea, na wengi wenu mnanifahamu kwa kuishi na mimi miaka miwili. Ningekuwa na tatizo mngelijua, lakini najihisi kwamba nina nguvu na najihisi kwamba mimi ni hazina ya Chama cha Mapinduzi mkoa na taifa, na nafurahia sana na najiona Mungu amenipendelea kwa kuweza kupata nafasi, katika chama na kuweza kuhudumia jamii ya Arusha. Nashukuru mwenyekiti. Kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu wajumbe, naomba kura zenu zote. Asanteni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa msimamizi mkuu, samahani, pamoja na wasaidizi wako, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, wapendwa sana mliofunga safari ndefu na karibu, poleni. Tumeelezwa umuhimu wa mwenyekiti wa mkoa. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru kama mkoa wa Arusha, kamati ya siasa na halmashauri kuu. Nishukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kurudisha jina langu. Tumeelezwa hapa kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba nafasi ya mwenyekiti wa mkoa ni nyeti, na tunashukuru kwamba tumetupa dakika 5 ili tujieleze. Nataka nieleze kwa nini ninafikiri mimi nina sifa hiyo. La kwanza, nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya chini kama mwenyekiti wa tawi langu la kijijini, nikiwa serikali nafanya kazi, lakini narudi nyumbani nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa tawi na mwenyekiti wa kijiji. Na pale kuna kitu nilichofanya kinaendelea mpaka leo. Viongozi wangu wa Arumeru wanajua kwamba nimefanya nini wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa tawi. Kwa hiyo najua na matatizo ya tawi, ya mabalozi na katibu na wenye viti, najua shida zao, tatizo lao ni nini. Sifa ya pili, kwenye kata nimekuwa diwani kwa miaka 16 kwa kuchaguliwa na wananchi, ingawa niko kazi serikalini kwenye kata yangu ya nyumbani. Na pale nilishirikiana na viongozi wa kata wa chama, katibu, mwenyekiti, kufanya shughuli za chama kwenye kata ile, na mimi kama diwani tulibebana ili shida isiwepo kwenye kata kwa kazi za chama. Kwa hiyo najua mambo ya kata. Tatu, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwa miaka mingi na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Arusha wakati tukiwa Manyara na Arusha. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa tangu 77 mpaka 2012 nilipostaafu. Kwa hiyo chama nakijua kuanzia chini mpaka ngazi hiyo mpaka mkoa. Na nikiwa kwenye halmashauri kuu ya mkoa nilitumwa sana na kamati ya siasa kwenda kutatua matatizo mbalimbali. Nimeenda Ngorongoro, Parkipunywa akipambana na Zombe, tukatatua matatizo, akagomesha uchaguzi, nikaenda, nimepelekwa huko tukafanya uchaguzi, kwa wale wa zamani wanajua. Nimeenda Hanang, nimeenda Simanjiro wakati Kone wanapambana na Sendeka, tumetatua. Niliaminika mkoani, kwa hiyo nilikwenda kwa kuaminika kwamba nina uwezo wa kwenda kutatua kwa niaba ya mkoa. Baadaye nimeteuliwa kuwa DC. Nimekuwa mwenyekiti wa council kwa miaka 16. Council yetu ilikuwa ni wilaya mbili sasa, Meru na Arusha. Na wakati huo nimefanya kazi, nikiulizwa nitaeleza, lakini wanaokumbuka sisi ndio waanzilishi wa ujenzi wa sekondari za kata. Nimeanza Akeri, Mukulat, tumeenda King'ori, Leguruki, tumekwenda Makiba, tumeenda Mbuguni, tumeanza Ngwandrua, tumeenda Nduruma, tumeenda Oldonyosambu, tumeenda Mukulat, tumeenda Oljoro, tumeenda Alkidinga, Kimunya. Tulianza sisi, nasimamia mimi. Kwa hiyo nimefanya kazi hizo. Baada ya kuwa DC kwenye wilaya nilizokwenda kama Serengeti, tulikuwa na tatizo la ujambazi. Tulifanya kazi la wizi wa mifugo, tumemaliza nikiwa DC, lakini tumejenga sekondari 18, kata 18 kwa miezi 6. Baada ya kuhamishwa, siku nahamishwa, nimekaa miaka 8 mkuu wa wilaya Serengeti. Siku nahamishwa, wananchi kwa swala la usalama na kazi tuliofanya wamenipa ng'ombe 50 zawadi kwenye kata mbalimbali. Maana yake kunipa pongezi kwa kazi hiyo.
Mheshimiwa mjumbe, muda umeisha, omba
Sasa kwa sababu hizo nina uwezo wa kushirikiana na chama na serikali na kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuondoa makundi, umoja, kujenga umoja wa mkoa wetu tuweze kwenda mbele. Na waomba mnipe kura, ninamudu, nisaidieni, karibuni, tutafanya kazi kwa pamoja.
Maswali.
Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mimi kwa majina naitwa Solomon Ole Sendeka Kivuyo, Ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha. Nimefanya kazi serikalini miaka 43 na sasa nimekwisha staafu. Nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani kuja kuungana na nyinyi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Niombe ridhaa yenu kuwa mtumishi wenu kwa mwenyekiti wa chama CCM mkoa wa Arusha, kwa maana ya kwamba nitatumia uzoefu wangu katika uongozi niliofanya nikiwa serikalini, ngazi ya wilaya, mkoa na hata taifa. Na kwa msingi huo ninaamini kwamba ninatosha kuongoza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa lengo moja tu, kuimarisha chama chetu, kuweka umoja na nguvu za pamoja ili tuweze kuendelea kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sitakuwa na maelezo mengi zaidi, ila ninawaomba sote kwa pamoja mnichague, mnitume niweze kufanya kazi ya chama. Mtakaponichagua nitahakikisha kwamba changamoto ama haja za mkoa wa Arusha tunazishughulikia kikamilifu tukishirikiana na uongozi wa serikali uliopo. Na kwa uzoefu huo ninajua sehemu nyingi za kupita, siombi kibali wala appointment kwenda kuona viongozi wa juu, kwa sababu nina uwezo wa kwenda popote pale. Na waomba kura za pamoja mkoa wa Arusha. Au mono ndege lwake. Ashe, asante sana.
Karibu Edna.
Asante.
Na kuomba kura. Karibu.
Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa majina naitwa Edna Israel Kivuyo, ni mgombea wa kiti cha nafasi ya wenyekiti mkoa wa Arusha. Ni mara ya pili jina langu likija. Niko mbele yenu kwa heshima na taadhima, nikiwa kama mama, nikiwa kama dada ambayo mwaka jana jina langu limerudi, lakini kura hazijatosha. Niko tena mbele yenu kwa kipindi kingine tena, nikiwaomba ndugu zangu wana CCM wenzangu, nikiwaomba kura zenu. Kipindi hii zitoshe, zisiache kutosha kama mwaka jana. Nitakuwa pamoja nanyi. Najua kuna matatizo mengi katika chama chetu, katika makatibu wetu na mambo mengine mengi ambayo yanatakiwa utatuzi, ambayo nitashirikiana na viongozi wenzangu kufuata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, nikaisimamie vema ili yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tukayafanyie kazi. Naombeni kura zenu, naombeni mnitume niwe mwadilifu, nikawafanyie kazi ambayo inastahili kwa ajili ya kuimarisha chama chetu.